Wewe ushaamini. Mbona umevaa jezi ya Yanga?
Sasa kwani jezi ni shida? Jezi sio shida.
Lakini wanasema shughuli sio ya kwenu.
Shida ni moyo. Moyo.
Mapenzi.
Mapenzi.
Unaipenda Simba.
Koko Esperance bwana. Kwa ina maana mimi jezi nimevaa ya Yanga Afrika, lakini moyo uko Esperance.
Kwani wewe sio mzalendo kwanza?
Uzalendo wa nini? Sasa kama msemaji jana kwenye press alisema kwamba anawaombea wenye jezi nyekundu waibuke na ushindi, mimi nani wa kumshabikia Esperance? Mimi nani? Kama yani kwenye press au yani press ile natazamwa na CAF, unasema unawaombea watu wengine. Sasa mimi nani nije kumsupport yeye?
Alimaanisha watu wanaovaa jezi nyekundu. Wewe unavaaga sometimes.
Sasa mimi sivai jezi nyekundu, na maana aliwasupport wanaovaa jezi nyekundu. Kwa na mimi nasema kwamba nawasupport wenye rangi za njano kwenye jezi zao.
Kwani Express na njano?
Si umenielewa? Na wasapoti wale ambao kwenye jezi zao kuna rangi ya njano.
Leo hamna jezi ya njano
Si umenielewa? Wewe unadhani wewe una kichwa kigumu cha kunielewa. Na wasapoti wenye ile timu ambao kwenye jezi zao, yani kwenye jezi zao kuna rangi ya njano.
yoyote, hata kwenye socks au kiatu.
Ili mradi iwe rangi ya njano.
Hata Mpanzu akipiga kiatu cha njano
Mpanzu akivaa kiatu
Kwani hebu ngoja kwanza, subiri. Esperance mechi ya kwanza jezi waliovaa kuna njano pale.
kulikuwa na njano.
Basi ndo nawasapoti ambao wana jezi za njano waibuke na ushindi kwa siku ya leo au sare. Vitu viwili tu. Esperance ashinde au asare.
Bwana, leo ndo una jambo lako hapa na matumaini makubwa, na kama unavyoona jinsi watu wanapokuja kukupa sapoti. Nini haswa kuelekea katika mchezo huu?
kwanza ni
Sifuri ni nini maana yake hakuna kitu.
Maana yake
Sifuri ni nini maana yake hakuna kitu.
sifuri ni nini? Maana yake
Endelea.
Bwana, leo unaukata utepe au?
au tunaweza sema sifuri ni nini?
kitu
Sifuri maana yake ni
Ciao.
Leo si anaukata utepe leo.
ni kiitikio.
Utepe wa nini?
au
Kwanza nimefarijika sababu ndugu zangu wanavyoshangilia. Kwa hiyo najua ile vibe litahamia dakika 90 ndani ya uwanja. Kwa hiyo nimefarijika kwamba walikuwa na mechi, walikuwa Zanzibar. Huyu naye Zanzibar, lakini wamewahi.
Huyu naye Zanzibar.
Walikuwa wanipigia simu, vipi vipi, hatuendi uwanjani. Nimefurahi kuwaona ndugu zangu. Kwa hiyo nimeamini kwamba tuko pamoja, kwa sababu wamejua umuhimu wa mashindano ya kimataifa kwenye association. Simba akifanya vizuri na Azam akifanya vizuri na timu zingine kama na zenyewe zitaweza kufanya vizuri, tunaongeza alama kwenye association. Tunakuwa tuna wawakilishi wengi, hata kama Simba na timu zingine hazitafanya vizuri kwa miaka ya baadaye.
Hivi hebu ngoja kwanza. Hivi kwa mfano tukapata alama nyingi tukaja tukasema Tanzania ndo tuna timu zetu zote zimeenda. Tutakuwa kuna watu wanashiriki kweli.
Simba anashiriki, maana si ni mfano. Maana ameongelea kwa mfano.
hivi. Ngoja kwanza, mimi naona kwamba kama mnatumia njia ngumu sana. Tukubaliane, tuzungumze ukweli.
Ehe.
Mpira udanganyi, mpira ni matokeo, mpira ni namba.
Ndio.
Umenielewa? Kama siku zote unacheza huna namba, basi wewe sawa na sisi.
Sawa.
Umenielewa?
Sasa hiyo unamaanisha nini Wachebe?
Hiyo inafahamika, ndio maana hata sasa hivi ukitoa swali darasani, sifuri maana yake nini? Mtoto ana option ya kujibu majibu haya, anaweza kaandika Simba au kaandika hamna kitu.
Mawili.
Mwalimu mwenye akili timamu.
Kwenye zero pale kana Simba.
Leo wanakwambia wana matumaini ya kukata utepe wa sifuri.
Ngoja nikwambie, kwa wachezaji wapi na benchi lipi la ufundi, kwa uongozi upi?
Kikosi wana Libasse, wanachama.
Ngoja nikwambie hivi bro. Sikiliza kitu kimoja, ngoja kwanza.
Usimtaje kwenye sentensi moja.
Sikiliza kitu kimoja. Yaani unajua kuna wakati tunakuwa tunakosea mpira. Umenielewa? Leo unamrudisha Chama kwenye ubora wa mpira, unakuwa unakosea heshima mpira kwanza. Umenielewa? Leo unamweka Libasse kwenye mpira. Kwanza mpira wenyewe unaona unatukanwa, unadhalilishwa.
Kwani jamaa hajui?
Bro, shanga na mpira wapi na wapi?
Lakini
Ngoja tuzungumze reality. Hapa tunazungumza mpira. Umenielewa?
Shanga ni urembo.
Leo tunapozungumza, ngoja kwanza sikiliza.
Mimi si hapa, mimi si hapa. Shanga hii hapa, shanga ni urembo.
Ameshakujibu.
Shanga inavaliwa kiunoni. Hii sio shanga sasa.
Na
Ashakujibu
Hii ni kacha.
alikujibu, na alivyofunga alikujibu, alikwambia sio hii tu, ni Mungu mwenyewe.
Ngoja ndio maana ngoja kwanza. Sikiliza. Nilimuona na aliona mimi nilimwambia, oya tusilete vitu vya ajabu kwenye mpira wetu. Sisi wa Tanzania hatujazoea mila na desturi za namna hiyo. Wao wamechukua wapi? Au watu wakaja na hoja za kishamba sana, nikamwambia oya, watu wa West ukisema ni desturi yao kuvaa shanga si kweli. Leo tunamuona Koulibaly, tunamuona Mendy, tunamuona nani? Sadio Mane. Umeelewa? Tunawakuta wale wote hao wanaonekana kule.
Ambao
Wanacheza mipira mikubwa, ni
wanacheza huko mbele.
Lakini si tamaduni zao
mabalozi wa nchi zao.
Tamaduni.
walisema, tamaduni.
Au ulishawahi kumwona
Nakuuliza swali la msingi.
Mbona mimi
Naomba nikuulize kwa lile swali la msingi. Nakuuliza. Koulibaly umeiona shanga?
Sijaiona kabisa.
mila na desturi, mila na desturi.
Mendy umeiona? Ngoja.
Mane?
Nani Sadio Mane?
Mila na desturi.
Haya, huyu ametoa wapi? Wewe utamaduni wapi?
Zile ni mila na desturi. Mbona hata mimi Ngoja, hata mimi mwenyewe nina mila na desturi.
Sasa za wapi? Wanatoka nchi tofauti na yule.
Sema tu leo sijavaa, navaa kakamba.
Ngoja.
Nilipoaga nyumbani nilifungwa kamba, utamaduni utamaduni.
Bro, Nataka nimwambie ajua kutofautisha shanga na kacha na hilizi. Ni vitu viwili tofauti.
Ile ni bima ya afya. Wewe umeona shanga kwa macho yako.
Ngoja, sikiliza. Bima ya afya inavaliwa hapa.
Ile bima ya afya.
Bima ya afya hapa.
Hata huku.
Ngoja sikiliza. Bima ya afya hapa. Hapa kacha. Ukiweka kiunoni ni shanga. Umenielewa? Na kazi ya shanga ni kuongeza mahaba. Umenielewa? Ndio maana Mwarabu alijilia kiurahisi. Umenielewa?
Kwa hiyo ina maana leo nao unatumaini kwamba wanaweza wakafungwa leo?
Hilo sio swali.
Kama shanga litakuwepo.
Hilo sio swali.
Kama shanga ipo watafungwa.
Ngoja. Sio kama shanga ipo. Yaani unasikia bro?
Kama hamna.
Kama
hamna
Ngoja.
Amewaambia sio shanga ni Mungu.
Ngoja nikwambie jambo moja. Ngoja niwaambie jambo moja. Waandishi, nyokeni kwenye ukweli. Umenielewa? Leo ukiuliza eti Simba anaweza kapata matokeo dhidi ya nani? Ya Esperance de Tunis. Yaani ni kudhalilisha mpira. Yaani Esperance de Tunis wewe unamchukuliaje?
Kwani Simba unaionaje kwa sasa kwamba ni mbovu?
Kwa Esperance de Tunis afungwe au?
Bro, leo hii unawekewa Simba, unawekewa paka, kuna panya. Bro, wewe unatakiwa kuchunga ni vitu hivi, paka na panya. Haya ndio wanaweza kawa na madhara. Ila Simba, wewe mbona enjoy tu, lala usingizi.
Wanakwambia wahenga kwa Mkapa tu kimtu.
Bro, Petro Atletico alikuja hapa, alifanyaje?
Walikwambia walikuwa hawajakaa vizuri.
Hajakaa vizuri, wakae vizuri leo tuone. Wakikaa vizuri wanakuwaje?
Ndio wanakwambia wanataka kuonyesha leo kwamba
Wanafunikaje? Na nani? Na nani? Na nani?
Hawa
Ngoja kwanza.
Ngoja, na nani?
Ngoja kwanza. Ngoja subiri, ngoja kwanza.
Ngoja, Bro.
Wanasema hawakukaa vizuri. Mechi na Melieni ile. Wale
Kila mtu ashinde kwao. Kila mtu ashinde kwake. Kila mtu ashinde kwake.
Hawajakaa vizuri.
Kila mtu ashinde kwake.
Ile mechi na Esperance nayo walikuwa bado hawajakaa vizuri. Kwa ina maana wewe kile mechi bado hujakaa vizuri.
Kila mtu ashinde kwake.
Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba bado hawajakaa vizuri na mechi ya leo yenyewe bado hawajakaa vizuri.
Maki, ngoja.
Amini, amini, amini.
Ngoja Maki aje.
Shida nini?
Kwanza pole.
Pole nini? Pole ya nini?
Ya jana.
Wewe mwandishi Kolila sema hongera kwa matokeo ya jana.
Hamkutaka draw. Draw hamkutaka.
Pale hatoki kwanza na mbe hatoki mtu. Sasa
Sasa katoka nani? Sana nani katoka?
Ngoja, ngoja, subiri.
Ehe.
Ndugu waandishi, mnapenda sana kuandika. Sawa. Mpira ni mchezo wa haki. Umeona? Na wewe umeona jinsi Yanga jinsi ilivyocheza jana. Umeona? Ila matokeo tu yamekuja tofautiana. Sababu ndio maana naambia ndani ya mpira kuna kutokea madhara. Sawa. Sisi tumeshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama hii moja kwenye pointi 5. Hao wenzetu wale wenzangu na mimi kuja kuwasindikiza.
Kwani leo umekuja kuwasindikiza?
Eh?
Umekuja kuwasindikiza?
Mwarabu. Eh. Mwarabu.
Ah bwana, wewe Uzalendo kwanza bwana.
Mimi Mwarabu. Usudi sura naona kabisa. Uzalendo wa nini? Mimi nimeta mzalendo.
Uzalendo
Yaani bora uniwekee jiwe nishakie jiwe.
Mimi ninachofurahia ndugu zetu bwana wanatupenda. Maki alikuwa Zanzibar. Kaja na boti ya sasa hivi. Kaja na boti ya sasa hivi hajafika nyumbani. Akitoka hapa Maki ndio anaenda zake nyumbani.
Maki.
Maki ana hasira.
Kinachoshangaza ni nini? Ni kwamba ulikuwa Zanzibar. Lakini umeona isikupite hii mechi tamu ya Simba ukaje kuitazama.
Ndio.
Hajaangalia mechi ya Simba, ameangalia Esperance ikampita. Esperance ikampita.
Kweli
Wewe sikia, sikia. Angalia maajabu ya dunia. Acha tufanyaje? Acha.
Akwambia ache tu.
Unaona sasa? Unajirudia kwao. Yaani yule ndugu yangu aliposemaga kweli hata jue.
Acha nini?
Ni kweli.
Sasa
Unaona sababu
Sema Simba mo.
Simba moja. Kuna baadhi ya watu
Wewe ongea pointi, acha ujinga wewe. Acha.
Simba.
Acha jue. Eh, acha jue.
Kwa mchezo wa leo unautazamaje?
Oya, oya, oya.
Mimi mwanangu, mchezo leo napata ushindi.
Bwana, kutoka lini Maki?
Mchezo wa leo sisi tunashinda.
Wewe ni Mwarabu mweusi.
Wewe unauliza jibu. Weusi hamna. Weusi hamna. Leo tunafanyaje?
Tunashinda.
Ila
Tunashinda, tushinde.
Tunashinda.
Tunashinda, Sisi Waarabu.
Waarabu tunashinda. Waarabu tunashinda. Waarabu tunashinda. Waarabu tunashinda. Omino, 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 Habib, Al-Habib, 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 Al-Habib.
Mwenyezi Mungu asikilize dua ya wenye dhambi.
Wachawi
hao.